Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Wanakwambiaje? This is next level, this is another level. Yani Simba Sports Club wakimaanisha kwamba wao ni level nyingine kabisa, sio level ya kuwa Simba kama watu wanavyoifikiria, basi ni level ya kimataifa, kwa sababu tumeona Simba Sports Club wameweza kufuzu kucheza mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya kimataifa, ambapo Simba wameweza kupangiwa kundi A na baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika kama Al Ahly ya nchini Misri, Al Merrikh ya nchini Sudani, bila kusahau AS Vita ya Kongo. Sasa baada ya Simba kufanya vitu hivyo, tumeona kulikuwa na dirisha dogo la usajili. Simba wameweza kuwasajili wachezaji wapya wa kigeni na wachezaji wa ndani. Sasa utata upo, ni nani atacheza, ni nani ataachwa, kwa sababu ukiangalia Simba ina wachezaji wengi sana, ina wachezaji wengi takribani wachezaji 30, ambapo tunaona kikosi cha Simba kwa msimu basi itabidi wasajili wachezaji katika makundi mawili, yani kuna wachezaji watasajiliwa kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika na kuna wachezaji watasajiliwa kwa ajili ya ligi kuu, ambapo tunaona Simba wameweza kufanya usajili makini sana, usajili ambao utakuwa ni tishio barani Afrika, na mazumuni yao kwa sasa hivi ni kufika hatua ya mbali ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa unavyoambiwa Simba Sports Club baada ya kumleta kocha mkubwa, kocha mwenye rekodi zake, kocha kutokea katika nchi ya Ufaransa, huu si mwingine ni Didier Gomes Da Rosa, moja kati ya makocha hatari sana ambao tumeweza kuona wameweza kutua katika nchi ya Tanzania na tayari ameshaweza kuanza kazi yake ya kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na tunaona Simba kwa sasa imeweza kusajili makocha wa makipa. Vile vile Simba kwa sasa imeweza kufanya moja ya maboresho makubwa sana. Sasa tunaenda kuletea leo, siku ya leo, listi ya wachezaji wote wa Simba ambao watakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika msimu huu wa mwaka 2021 baada ya dirisha dogo la usajili. Vile vile tutakuletea majina ya benchi la ufundi la Simba Sports Club, kila mtu ambaye yupo katika benchi la ufundi bila kusahau cheo chake. Vile vile tutakuletea baadhi ya wajumbe wa bodi ambao wapo katika bodi ya Simba Sports Club na bila kusahau viongozi wa bodi wa timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa ngoja tukaanze kwa ile bodi ambayo inawapika Simba bila kusahau kufanya yale mambo mazuri. Kama unakubaliana na sisi, hebu gonga like hapo chini tuende sawa. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba, gonga like vile vile, na kama unalikubali soka la Kitanzania, gonga like hapo down chini, yani tukimaanisha katika sehemu ya like. Lakini unavyoambiwa wakuu wa bodi, ambapo hapa sasa hivi tunaenda kuongelea ni mwenyekiti wa bodi bila kusahau mwekezaji wa klabu ya soka Simba ni Mohamed Dewji, huku mtendaji mkuu akiwa ni Barbara Gonzalez na afisa habari wa Simba ni Haji Sunday Manara. Kwa upande wa benchi la ufundi la Simba Sports Club kwa sasa tunaona linaongozwa na watu wengi sana, linaongozwa na takribani watu 9, ambapo tukienda kuanzia mtaalamu wa tathmini ni Calvin Mahunga kutokea Zimbabwe, huku mkurugenzi wa ufundi ni Papa Mwinyi Zahera kutokea katika nchi ya Kongo, ambapo alishawahi kumshuhudia alishawahi kufundisha timu ya soka ya Yanga kama kocha mkuu. Sasa ndiye mkurugenzi wa ufundi katika benchi la ufundi la Simba Sports Club. Lakini wataalamu wa misuli atakuwepo ni Paul Gomez kutoka Ujerumani na Joel Bakari kutoka Tanzania. Na tunaona dokta wa timu atakuwa ni Dr. Yasin Gembe, huyu ndio dokta mkuu ambapo anapatikana katika nchi ya Tanzania, ndio nchi yake. Na kocha wa viungo ni Adel Zarne kutoka Tunisia. Watu wengi tunamjua kocha huyu wa viungo, tunamwonaga anavyowachangamsha wachezaji kwenye mechi. Lakini golikipa wa makocha kocha wa magolikipa ni Milton Nioevu kutokea Brazil, moja ya usajili ambao Simba ameweza kufanya katika safu ya benchi la ufundi baada ya kumleta golikipa kocha huyu wa magolikipa, ambapo tunaona ana rekodi nyingi sana za kufundisha vilabu vikubwa duniani. Lakini kwa upande wa kocha msaidizi atabaki kuwa Suleiman Matola kutokea katika nchi ya Tanzania, na kocha mkuu ni Didier Gomes Da Rosa kutoka Ufaransa, ambapo aliweza kujiunga na klabu ya soka Simba siku za hivi karibuni, na tunamwona tayari ameshaanza kuanza majukumu yake ya kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huyo sio mwingine ni Didier Gomes Da Rosa, ndiye kocha mkuu wa Simba akienda kuchukua nafasi ya Steven Van der Beek, na watu wengi wanatamani kumuona ni nini hasa atakifanya, kwa sababu mwenzake anayofahamika kwa jina la Steven Van der Beek ameweza kumwachia sehemu pazuri pa kuendeleza ili Simba ifike mbali katika mashindano ya klabu Bingwa barani Afrika. Sasa tuingie katika sehemu ya wachezaji wa Simba Sports Club katika msimu wa mwaka 2021, ikiwa wametoka wanacheza ligi ya mwaka 2020 2021, ambapo magolikipa ni Aishi Manula kutoka Tanzania, Beno Kakolanya kutoka Tanzania na Ali Salim kutoka Tanzania, ambapo jumla ya magolikipa ni watatu kama tunavyoona, na kwa hapo golikipa namba 1 ni Aishi Manula. Lakini kwa upande wa mabeki basi kuna Shomari Kapombe kutoka Tanzania, huyu ni team captain msaidizi. Kuna David Kameta Duchu kutoka Tanzania, wote wakiwa wanacheza fullback namba 2. Na namba 3 kuna Gadiel Michael, ambapo tunaona Gadiel Michael anasaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala, wote kutoka Tanzania. Hao ndio safu za pembeni. Lakini kwa upande wa mabeki wa katikati basi kutakuwa kuna Joash Onyango kutoka Kenya, kuna Pascal Wawa kutoka Ivory Coast, kuna Erasto Nyoni kutoka Tanzania, kuna Ibrahimu Ame kutoka Tanzania na kuna Kennedy Juma kutoka Tanzania. Jumla ni wachezaji 9, umeona ambapo wachezaji kwa upande wa mabeki. Bila kusahau viungo ndio wapo wengi katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo tunaona kuna viungo wa kabaji, kutakuwa kuna Jonas Mkude, kuna Saidi Ndemla, kuna Tadeo Luanga, Tadeo Luanga huyu anatoka Uganda, kuna Mzamiru Yasini kutoka Tanzania. Hao ni viungo wa kabaji ambapo tunaona wako wanne. Viungo wachezeshaji, tumemsahau Doxa Jikanji kutoka Kongo, huyu ni usajili mpya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, naye atafanya viungo wa kabaji kuwa watano. Lakini bila kusahau viungo wachezeshaji kutakuwa kuna Larry Bwalya kutoka Zambia, kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Francis Kahata kutoka Kenya, au ni viungo wachezeshaji katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kuna viungo washambuliaji, huu si mwingine, kuna Perfect Chikwende kutoka Zimbabwe, huyo ni kiungo mshambuliaji. Kuna Clatous Chama kutoka Zambia, na huyu ni team captain msaidizi vile vile. Kuna Bernard Morrison kutoka Ghana, kuna Luis Jose Miquissone kutoka Msumbiji, na kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Ajibu Migombe na Hassan Dilunga. Hao ni viungo washambuliaji, ambapo tunaona kwa sasa Simba kwa sasa ina neema ya kuwa na viungo wengi. Lakini ukiachana issue hiyo, basi washambuliaji kutakuwa kuna Meddie Kagere kutoka Rwanda, kuna Boko kutoka Tanzania ambapo ndiye team captain mkuu, kuna Chris Kope Mutshimba Mugalu kutoka Kongo, kuna Junior Lokosa kutoka Ghana na kuna Miraji Athmani Sheva kutoka Tanzania, na kufanya idadi ya washambuliaji kuwa watano. Kwa haraka haraka tukienda kuangalia hapo listi ya wachezaji, basi tunaona ni wachezaji wengi sana, wachezaji wengi ambao wana majina makubwa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na watu wengi wanaona wachezaji hao basi wataisaidia timu ya soka ya Simba kufanya vizuri, na watu wengi wanaamini Simba msimu huu itaweza kutoboa kimataifa. Ukiangalia wachezaji wa kimataifa wapo 13 na wachezaji wazao wa Kitanzania basi wapo 17. Kwa hiyo tunaona kwa sasa Simba itabidi wataje orodha, watataja kikosi cha timu ambacho kitaenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Vile vile Simba watatutajia kikosi ambacho kitakuwa ni cha ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa wana wachezaji wengi, na kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika basi kwa wao wanaruhusiwa kusajili wachezaji wengi hata wa kimataifa, hata wakiamua kupanga first 11 iwe ya kimataifa, basi katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika basi Simba wanaruhusiwa kufanya usajili huo. Lakini kwa upande mwingine tunaona Simba kama huku ligi kuu basi wameweza kulimitiwa wachezaji wa kimataifa, inabidi wawe 10. Kwa hiyo kwa msimu huu Simba tunaona watatutajia vikosi viwili, watatutajia kikosi ambacho kitaenda kupambana klabu bingwa barani Afrika, ambapo kikosi hiko tunaona kitakuwa na wachezaji kama Tadeo Luanga ambaye kwa sasa inasemekana yeye hatocheza ligi kuu. Vile vile kitakuwa na kina Junior Lokosa, ni mmoja wa wachezaji ambao pia hatocheza ligi kuu, yeye atacheza klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Simba tutaona mchezaji kama Doxa Jikanji kutoka Kongo, yeye atacheza huku ligi kuu, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende, yeye hataweza kucheza klabu bingwa, yeye atacheza ligi kuu. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa ni burudani, Simba ni raha sana, Simba inafurahisha, Simba ni ya kimataifa, na tunaona wachezaji wengi kwa sasa wanajituma ili kuhakikisha kwamba wanamshawishi kocha mpya Didier Gomes kuhakikisha kwamba wanapata namba katika kikosi Cha kwanza, kwa sababu ukiangalia ushindani wa namba Simba ni mkubwa sana, kwa sababu kila mchezaji pale tunaona anajituma kwa namna moja na wachezaji wote ni wazuri, wanafaa kuanza first 11, lakini yote tunamwachia mwalimu ambaye kwa sasa ni mwalimu mpya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ana jukumu la kukiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba kila taji ambalo watashiriki basi wanachukua, ikiwa ni Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup na kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, na mfumo wanaopenda kuutumia ni 4-2-3-1. Tuambie kwa upande wako, je, kocha ataweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kufanya vizuri? Ambapo tumeweza kutajia benchi la ufundi la Simba, tumeweza kutajia benchi la ufundi la Simba, vile vile wakuu wa bodi wa Simba tumeweza kutajia, bila kusahau wachezaji 30 katika kikosi cha Simba. Tuambie, je, Simba itaweza kufanya vizuri? Asante, bye bye.